Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika somo letu, shinda kushindwa kwa kutoa sadaka ya ufadhili. Shinda kushindwa kwa kutoa sadaka ya ufadhili ili ikupe sauti ya kimungu kwenye mifumo ya kiroho na kiuchumi. Ufadhili wa kimungu ni nini? Andika. Ufadhili wa kimungu ni msaada wa kiroho au msaada wa kimungu apewao mtu wa Mungu ili umsaidie kutenda alichokusudia kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa 2. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Kwa unaposema Mungu ni fadhili, maana yake anakuletea msaada. Kwa ni msaada ambao unaletwa kwako kukutegemeza. Sadaka za ufadhili ni nini? Ni matoleo maalum yatolewayo na watu wa Mungu, ayatoayo mtu wa Mungu kwa lengo la Mungu ampe sauti mahali ambapo amekosa sauti kiroho na kiuchumi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 17 kwa kuandika. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia ili kupigana na Israeli, lakini Bwana akapiga ngurumo. Siku Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti. Siku ile akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Sema amina kwa Yesu. Kwa hapa tunaiona sadaka. Wana wa Israeli wamekusanyika kule Mispa, wanamwambia Samueli, usiache kumlilia Mungu kwa ajili yetu. Wafilisti walipogundua kwamba wana wa Israeli wamekusanyika, wakaja kinyume. Biblia inasema Israeli wakaogopa. Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika kule Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Sema amen. Kuogopa maana yake ni kukosa sauti. Kwa hawa wanaogopa. Kwa lugha nyingine hawana uwezo. Kwa wanapomwambia Samueli tuombee, maana yake tutafutie msaada utokao juu. Inawezekana baba, mama, una uwezo, yanayokukabili ni mazito. Leo taka msaada utokao kwa Bwana. Kwa tunapokufundisha sadaka ya ufadhili, elewa tulikotokea. Ni sadaka ambayo inakurejeshea sauti. Aidha umeipoteza ama hujawahi kuwa nayo, unamwambia Bwana kuwa upande wangu. Unaweza ukawa mtu wa Mungu na huna sauti ya Mungu. Unaweza ukawa mtu wa Mungu na hauna nguvu za Mungu. Na unaweza ukawa na mtu wa Mungu hauna mamlaka ya kimungu. Si kila mtu wa Mungu ana mamlaka ya kimungu. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache.
Mstari wa 12, Samueli wa kwanza sura ya 7. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaita jina lake Ebenezeri, akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa maana yake anawapa tafasiri, anawaambia wanangu, huyu Mungu wa leo anaitwa Ebeneza. Ebeneza ni aina ya sadaka inayoleta msaada wa kimungu kwa mwanadamu. Kwa unapotoa sadaka ya ufadhili, kinachotokea, Zaburi 20:3-4, anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako zote, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Unapotoa sadaka ya ufadhili, ndani yake inakuwa imebeba haja za moyo wako. Ni sadaka iliyobeba ajenda zako. Kwa anasema hii sadaka Samueli alipoitoa ilibeba ajenda ya kurejesha sauti. Bwana akajibu, akapiga ngurumo, akaleta mshindo mkubwa. Maana yake aliwapa hitaji lao. Hitaji lao ilikuwa ni kushinda. Kwa Bwana akawaletea msaada toka juu, Zaburi 22. Maana yake akawafadhili kwenye uwanja wa vita. Kilichokuwa kinaongea pale ni sadaka. Ngurumo inayopigwa inaitwa Ebeneza. Ngurumo ilitoka ndani ya sadaka. Kwa unaweza ukaenda kwenye biashara, ukaenda kwenye kazi, ukaenda kwenye huduma, lakini kama hakuna sadaka, hakuna ngurumo, hakuna sauti. Kumbuka somo letu, shinda kushindwa kwa kumtolea Mungu sadaka ya ufadhili ili akupe sauti. Kwa hawa hawakuwa na sauti ya kumfadhaisha adui mpaka Samueli alipoweka sadaka wakapata sauti inaitwa ngurumo. Kumbe ili washinde kulitakiwa sauti ya ushindi. Kwa ili washinde kulitakiwa kitu kifanyike. Walikusanyika kuomba bila sadaka. Unaweza ukaenda kwenye biashara bila sadaka, ukaenda kwenye ndoa bila sadaka, ukaenda kwenye elimu bila sadaka, lakini fahamu hutakuwa na sauti mpaka utoe sadaka. Sio kila mhudumu ana sauti kwenye huduma. Sio kila mchungaji ana sauti ya kichungaji. Naongelea sauti ya Mungu. Hawa hawakushikia mshindo wa watu. Hello. Biblia inasema Wafilisti wakasikia ngurumo na mshindo sio wa watu. Ngurumo ya kimungu na mshindo wa kimungu ulitokea wapi? Kwenye sadaka. Ayubu 41:11. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Bwana asifiwe. Kwa hapa anasema ni nani aliyetangulia kunipa? Kwa sadaka ya ufadhili ni sadaka itolewayo kutangulia jambo fulani. Una jambo fulani, unataka msaada wa Mungu, unaanza kulitolea sadaka hilo jambo ili Mungu awe mfadhili wake. Unataka kufanya biashara fulani, mradi fulani, huduma fulani, unaweka sadaka ili Mungu akuletee msaada huko uendako. Sasa bahati mbaya hawa walianza kwenda, walipoona mambo yamegarambuka wakakimbilia kwa nabii. Anaanza kuweka sadaka, hakuanza kurusha mishale. Kwa biashara nyingi, miradi mingi imekufa kwa sababu haina mfadhili. Andika, huduma nyingi za wateule zimekufa kwa sababu hawana sadaka za ufadhili. Usianze kufanya kazi, usianze kufanya biashara, anza kuweka sadaka ya ufadhili. Kwa ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Ayubu 41:11. Nani alitangulia kunipa? Kwa mahali hapa tunajifunza Maana yake ukitoa hiyo sadaka inakupa sauti. Hautaenda peke yako, hautaenda bila msaada, hautaenda kwa elimu yako, utaenda kwa msaada wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Sadaka ya ufadhili ni sadaka inayoleta nguvu za kimungu, uwezesho wa kimungu kwa mtoa sadaka, iwe ni kwenye biashara ama kwenye huduma, chini ya uwezo wa kimungu. Kwa haufanyi kwa mkono wako, unafanya kwa mkono wa Bwana. Kumbukumbu la Torati 8:17. Usije ukasema ni kwa mkono wangu, usije ukasema ni kwa elimu yangu, usije ukasema ni kwa mtaji wangu, usije ukasema ni kwa sababu ya mme wangu ama mke wangu. Usije ukasema, marufuku. Hapo usiseme moyoni mwako kwamba nguvu zangu na uwezo wangu ndiyo ulionipa utajiri huu. Utajiri maana yake mafanikio. Usije ukasema hata moyoni. Kwa wewe Mkristo uliamini, bila msaada wa Bwana hauwezi. Kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana tunamiliki. Kwa msaada wa Bwana tunatawala. Kwa msaada wa Bwana tunashinda na zaidi ya kushinda. Mithali 8:17 hadi 21. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao bidii kwa bidii wataniona. Mithali 8:17 hadi 21 mstari. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, na katika mapito ya hukumu niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hili Mungu akujaze mali. Kitu cha kwanza, laana ya dhambi. Yesu amekufa msalabani ili wale ambao tulilaaniwa kwa sababu ya dhambi ya Adamu tupate ukombozi kwa damu yake. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, Yesu anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa Yesu amekufa kuondoa dhambi. Hupaswi kuishi maisha ya dhambi. Zaburi 103:3 anasema akukomboa, anataja akusamee maovu yako yote. Jambo la pili lilomfanya Yesu afe msalabani ni laana ya magonjwa. Isaya 53 mstari wa 4 na 5 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amebeba huzuni zetu, kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Kwa baba mama, upaswi kumiliki magonjwa. Hata kama umezaliwa kwenye ukoo wa wagonjwa, wewe pokea uzima kwa jina Yesu. Pokea uzima. Kwa hata kama ulizaliwa na ugonjwa, kama ulizaliwa na ugonjwa, kama ulizaliwa na magonjwa ya kurithi, wewe haurithi magonjwa kwa sababu aliyekufa kwako hakuacha magonjwa, ameleta uzima. Pokea uzima. Kitu cha tatu, Yesu amekufa msalabani ili kubatilisha laana ya mauti. Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kwa wale ambao tuliandikia kufa, hatufi tena. Kristo amefufuka, limbuko la walio hai. Kama Yesu alifufuka, na wewe unafufuka. La nne iliyofanya Yesu afe msalabani ni laana ya umaskini.
Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye amefanyika maskini pale msalabani kwa ajili yetu, kafa kwa ajili ya laana ya umaskini. Wale wasomaji wa Biblia mnafahamu Mwanzo 3:24, Adamu alifukuzwa Edeni. Tumezaliwa kwenye hali ya umaskini ili tusiendelee kuwa maskini. Kwa msalaba unashughulikia umaskini. Kwa hiyo usishikilie umaskini kama sehemu ya wokovu. Kama ambavyo hatushikirii dhambi, hatushikirii magonjwa, hatushikirii mauti na umaskini, achana nao. Kwa Bwana anasema yeye anatembea katika njia ya haki, katika mapito ya zamani, ili awarithishe mali. Sasa hapa wanaorithishwa mali ni wale waliowekeza kwake. Kwa kama umpendi hakupendi. Ukimpenda Bwana ukatoa sadaka za ufadhili, yeye atakuonyesha ufadhili wake. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Majina yao nao ni Mariamu aitwaye Magdalene, aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa hawa wanawake watatu Biblia inawataja kwa sababu walifadhili, si kwa sababu walitolewa mapepo, bali waliwekeza kwenye mfumo wa Injili. Ingawa wamekufa, sadaka zao leo zinaongea. Tunasoma habari zao, si kwa sababu walitolewa pepo. Walimhudumia Kristo Yesu kwa mali zao. Kwa sadaka ya ufadhili ni sadaka ya kuwekeza mali kwa Mungu. Kwa hawa walitoa mali, maana yake ni utoaji ambao sio wa kawaida sana. Watu hawa walitoa mali, Mungu akawapa sauti. Unatoa mali kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sadaka ya ufadhili sio sadaka za kufikirika. Kwa hawa walitoa mali, Biblia haijasema walitoa sadaka, walitoa mali. Maana yake walibeba huduma ya Yesu Kristo miaka 3 kwa mali za thamani. Unaweza ukatoa sadaka lakini huwezi kutoa mali. Sio kila mtu anatoa mali. Kutoa mali ni jambo lingine. Tofautisha sadaka hizi za kawaida na mali. Unaweza ukawa na fedha lakini huna mali. Tunaongelea mali. Kwa lazima utofautishe kuwa na fedha na kuwa na mali. Mungu hakupi fedha, Mungu anakupa mali. Kwa Bwana anasema ni warisishe mali, hajasema ni warisishe fedha. Mithali 8:21, Bwana anataka akupe mali. Dada pokea mali, baba pokea mali, kijana uwe na mali. Hela unazo kwenye pochi hizo, ni ndio hela hiyo. Uwe na mali. Ibrahim alimiliki mali. Mwanzo 13. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kile alichokuwa nacho, mstari wa kwanza, na Lutu pamoja naye mpaka kusini, mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Bwana asifiwe. Unasikia vitu hivi? Ibrahimu alikuwa na tajiri sana wa mifugo. Mifugo ni mali. Alikuwa na fedha na dhahabu, madini. Anamiliki fedha, anamiliki dhahabu. Isaka alimiliki mali. Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. 13. Na mtu huyu akawa tajiri, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Mstari wa 14. Akawa na mali ya kondoo mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu. Bwana asifiwe. Kwa Bwana anapokupa mali, anakupa vitu vinavyoshikika na kumilikika. Kwa ukitaka kumiliki mali, toa mali. Mimi nilipotaka kumiliki, sadaka niliyoanza kutoa, nilitoa nyumba. Nilijenga nyumba na nikatoa sadaka nyumba. Bwana aliponiambia toa mali, aliniambia jenga nyumba hapa, mjengee mtumishi wangu. Wakati natoa ile sadaka, baba yangu mzazi sijamjengea nyumba. Wakati natoa ile sadaka, sina jengo la kanisa, niko kwenye viwanja vya Sabasaba. Lakini nilipomaliza kujenga, nikatoa ile sadaka, kilichotokea nikamjengea baba yangu nyumba kijijini. Lakini nilipomaliza kujenga ile nyumba, nikapata mzigo wa kwenda Kagera kijijini kwetu, nikajenga nyumba ya baba. Nilipomaliza kutoa ile nyumba, tukapata eneo la kujenga kanisa pale Mtongani. Ukawa ndiyo mwisho wa sisi kuhamahama Sabasaba viwanjani. Kilichosababisha ile safari ya mahangaiko ikome ni sadaka niliyotoa kwa mzee Mwaksiala. Kwa unapotoa mali, Mungu atakupa mali. Kwa watu waliofanya mambo makubwa duniani, si wenye hela nyingi, ni wale waliothubutu wakawekeza sadaka. Nimeweka sadaka ile ilikuwa 700,000. Bwana akalifungulia mlango, tukapita. Ni nani aliyetangulia kunipa ili nimpe? Ni nani anayewekeza kwa Mungu ili Mungu amlipe? Sadaka ya ufadhili ni sadaka ya uwekezaji. Wakati namwambia yule mzee na kujengea nyumba, alicheka sana. Anambia, mwanangu, nakushauri usiingie miongoni mwa waongo. Kaka zako na ndugu zako kadha wa kadha wamepita hapa, walisema watajenga hawakurudi. Nikamwambia Mungu, by power by force najenga. Si rahisi sana mtu tu. Bwana Mungu anataka ufunguliwe leo. Sadaka zako ziko wapi? Mali zako ziko wapi? Unataka fadhili za Bwana ziende na wewe. Umeweka nini kwa Mungu? Tukajenga lile kanisa, tukakaa. Nafupisha mambo. Ni nani aliyetangulia mimi nimlipe? Wengi mnafahamu. Kila hatua tuliyoenda tuliweka sadaka. Wamama hawa wanatoa mali zao. Wamama hawa wanafadhili kazi ya Mungu. Wamama hawa wanawekeza mali zao kwa Yesu. Kwa leo unapoona mazingira haya, wengi wanajua Katunzi anawafadhili. Nasema Bwana ndiye mfadhili wangu. Sina mzungu, mimi sijakupewa hela hata dola 100 ya mzungu siijui. Leo tunapotaka Mungu atufadhili, tumeweka nini kwa Mungu? Kama baba unaweza ukakaa ukanunua uwanja ukajenga nyumba yako ukakaa na watoto wako. Nataka nikwambie, tunataka kufanya mapinduzi. Wewe kanunue uwanja, jenga na kanisa, watu wa Mungu wasali. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunataka watu watakaojenga makanisa kwa nguvu zao. Leo nalalamika watu wa mizimu, watu wanazingirwa na waganga wa kienyeji. Lini umepeleka madhabahu kijijini kwenu ukajenga kanisa? Malalamiko bila solution, hakuna majibu. Kila Mkristo aliyeokoka anawajibika kuifadhili kazi ya Bwana kwa mali. Unapoona kijijini kwenu, unapoona mtaani kwenu baa zinazidi, vigrosari vinazidi, weka kanisa. Unapoona baa zinazidi, vigrosari vinazidi, vidanguro vinazidi, katikati yao weka kanisa. Bwana anasema pigeni kelele msiache. Ezekieli 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Wakina nani? Walevi, wazinzi, washirikina. Atakaye simama mbele zangu mtu na kulitengeneza boma. Boma la Mungu ni kanisa. Lazima uwe na macho ya kuona. Peleka madhabahu kijijini kwenu. Njoo niambie mchungaji, tunaomba tuwekee mchungaji hapa.
Kwa wewe baba, wewe mama, katika miradi yako na mipango yako, panga kujenga kanisa moja kijijini kwenu. Lakini wengine hamuendi kijijini hapa kwa sababu watu wanaroga sana. Peleka kanisa unakoroga. Kwa nini usiwaze kijijini heka moja 100,000, heka moja 200,000, unashindwa kujenga? Unajifanya mjanja, umeendelea huko Dar es Salaam wakati watu wanafia dhambini. Uko wapi wewe? Utadaiwa hizo damu za Wapare, hizo damu za Wachaga, hizo damu za Wahaya, hizo damu za Wamasai. Watu wa kabila lako unadaiwa damu. Peleka kanisa, sio mabangaro. Geukeni. Unakuta nyumba vijijini, nyumba nzuri, makanisa yanataka kuangukiana. Wako wapi watu waliozaliwa makabila yale? Mnachuja mbu, mnameza ngamia, mnataka uponyaji, mnataka mbarikiwe. Mungu anadai damu za watu wenu. Mikono yenu ina damu. Mmeacha vijiji, mmeacha wilaya zenu, mmeacha mikoa yenu, mmekimbilia mjini. Wajanja, wasomi. Nani atakayeokoa zile roho zinafia dhambini? Nani? Isaya anasema ni nani atakayekwenda? Nani atakayekwenda kwenye vijiji? Nani atakayekwenda kwenye wilaya? Nani atakayekwenda ulikozaliwa? Nani atakayekwenda katikati ya waturutumbi? Nani atakayekwenda? Mungu anatafuta mtu atakayekwenda. Isaya 6 mstari wa 8, nani atakayekwenda? Tunataka makanisa yajengwe kila kijiji. Umezaliwa huko. Inua mikono yako, sema ee Yesu, niko tayari kwenda kujenga kanisa lako kijijini kwetu nilikozaliwa, nisije nikadaiwa damu za watu wangu. Makofi. Kwa wewe kama unawachukia watu wa nyumbani kwenu, ni mambo yako hayo. Ni lazima turudi, ni lazima twende. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 32. Hapo tunamuona mwanamke Mshunami. Biblia inasema mwanamke mmoja msomi mwenye cheo. Kwa huyu mama alikuwa na cheo, lakini huyu mama alipomuona Elisha mtumishi wa Mungu anapita. Shunemu ni eneo la mji ama kijiji ambako walikuwa wanakaa watu wa kabila la Isakari. Shunemu ni eneo, ni kijiji kama kilivyo kijiji cha kwenu. Alikuwa anakaa watu wa kabila la Isakari. Kule Shunemu mnakumbuka Abishagi Mshunemu, mke wa Daudi mdogo aliyekuwa anampa joto yule, alikuwa anatoka Shunemu kwenye kabila la Isakari. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 32. Huyu mama mwenye cheo akaenda akamwambia mume wake, mume wangu, ninaona katika mji wetu yuko mtu wa Mungu huwa anapita hapa, naomba tumjengee chumba, ndani yake tuweke kitanda, ndani yake tuweke meza, ndani yake tuweke kiti, ndani yake tuweke kinara cha taa, ili apitapo katika mji huu aingie kwenye nyumba yetu. Bwana asifiwe. Kwa huyu mama anajenga, kwa lugha nyingine anatoa chumba. Inawezekana ana vyumba 10, katoa kimoja. Inawezekana na nyumba 10 au 3 4, katoa moja. Anasema hii ni ya Mungu, kodi inayopatikana hapa ni ya Mungu. Anawekeza. Akasema kila apitapo huyu mtu wa Mungu alale hapa. Kwa hili alale, akaweka kitanda. Kitanda kibiblia maana yake ni nini? Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Kitanda ni ishara ya pumziko. Kwa huyu atafanya kazi, atakuja kupumzika. Meza ndani ya chumba, hiyo ni madhabahu.
inayokaa ndani ya nyumba ya Mungu, madhabahu. Mnakumbuka hema ya kukutania kulikuwepo na meza na kinara cha taa. Sawa ya maneno. Kwa Bwana anasema Zaburi ya 23, waandaa meza mahali pa mbele ya watesi wangu. Kwa meza ni madhabahu. Meza ni madhabahu inayolibeba neno ndani ya mradi, ndani ya nyumba. Kwenye meza, yule mwanamke Mkananayo alikwenda mezani, Yesu akakataa kumpa chakula cha mezani, akasema hata makombo nitakula. Kwa meza, kwenye meza kuna chakula, na chakula chetu ni neno la Mungu. Ndio maana ya ile meza kwenye chumba. Bwana asifiwe. Kiti kinawakilisha the presence of God, uwepo wa Mungu. Ufunuo 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, yeye atakayenifungulia mlango nitaketi naye. Wapi? Kwenye kiti. Kwa Bwana ana kiti. Ukimwekea Mungu kiti, anaketi na wewe. Kwenye ofisi yako kuna kiti. Kiti kinawakilisha nafasi. Unaweza ukaweka kiti cha Mungu na Mungu akakaa. Usipoweka kiti cha Mungu kwenye mradi wako, watakuwekea kiti cha shetani. Ufunuo 2:13, kiti cha shetani kipo. Kwa kiti hapa kwa huyu mwanamke Mshunami kinawakilisha nafasi ya Mungu kwenye familia, nafasi ya Mungu kwenye mradi, nafasi ya Mungu kwenye ndoa, nafasi ya Mungu kwenye biashara, nafasi ya Mungu kwenye huduma, nafasi ya Mungu kwenye kanisa, nafasi ya Mungu kwenye taifa. Kiti. Kinara cha taa kinawakilisha Roho wa Mungu. Taa kazi yake ni kuleta mwanga. Yohana 1:14, tukaiona nuru. Kwa huyu mama hakujenga jumba tu, aliweka chumba, akaweka kitanda, akaweka meza, akaweka kiti, akaweka na kinara cha taa. Vyote kibiblia vina maana. Ukichukulia ile ni furniture, inakuwa furniture kweli kweli. Lakini ukichukulia kila kimoja kwa kazi yake, unagundua huyu mama alikuwa na akili kubwa. Kwa akawekeza. Kilichotokea sasa ni nini? Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 10. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika kile chumba akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana, umetufadhili sana namna hii. Kwa sadaka ya ufadhili ni sadaka inayotunza kitu cha Mungu. Wewe umetutunza namna hii, wewe umetufadhili namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa kati ya watu wangu wenyewe, maana yake niko Shunemu kwetu. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia, muite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Unanielewa vizuri? Kwa habari ya mtoto mama alishasahau. Kwa akamwambia usiniambie uongo. Kwa kuna watu wameshakata tamaa. Kwa kile unachowaambia ni uongo, kile unachowafundisha wanaona uongo. Leo nataka nikuambie, sisemi uongo, nakwambia kweli. Kwa akamwambia usiniambie uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Sadaka ya ufadhili ni sadaka inayoleta jibu lililochelewa. Ni sadaka inayoondoa impossibles zote. Sadaka ya ufadhili ni sadaka inayoondoa haiwezekani zote. Watu walikwambia haiwezekani, utaolewa, utazaa, utanyonyesha, utarudi ofisini, utapanda cheo. Ukitoa sadaka ya ufadhili, hayo maneno ya kwenye kanga yote yanaondoka. Kwa sadaka ya ufadhili inaondoa impossible to be possible.
Lisilowezekana linawezekana. Kwa mama ni mzee, mme wake ni mzee. Kwa habari ya mambo ya ndoa walishasahau. Lakini sadaka ya ufadhili inarudisha sauti ya ndoa. Waebrania 11:11, sadaka ya ufadhili inarudisha sauti ya ndoa. Kwa imani hata Sara naye alipokea uwezo wa kubeba mimba. Kwa Bwana hakumpa mimba, Bwana alimpa uwezo wa kubeba mimba. Mwanamke Mshunami alipokea uwezo wa kubeba mimba. Maana yake ile mifumo ya uzazi Mungu aliirenew. Na wewe mifumo yako ya uchumi Mungu airenew. Unaweza ukawa na mfumo wa kiuchumi usiokuwa na uwezo wa kufanya kuwa tajiri. Unaweza ukawa na kitu hakina uwezo. Nimesema ufadhili ni msaada wa kimungu unaokiwezesha kitu kutenda. Kwa Bwana akaingia kwenye ndoa ya Mshunami. Ndio maana anamwambia mtumishi, usiniambie uongo. Kwa habari ya ndoa, mimi na mume wangu ni wazee, hatuwezi kuzaa. Kwa imani, kwa imani lisilowezekana linawezekana. Shinda kushindwa. Kwa huyu mama anaona kabisa buruburu. Lakini kilichosababisha huyu mama mpaka anatamkiwa haya, anatendewa haya, ni sadaka ya ufadhili. Elisha alikuwa anapita kwenye kijiji, hana mahali pa kulala, hapokei wageni. Tunakwenda kwenye vijiji kuhubiri, hakuna makanisa, watu wanasalia kwenye vibanda, watu wanakaa chini vijijini kwenye majani, kwenye vumbi. Lakini leo inawezekana ukawa na viti unatupa, una maharage unatupa, una fedha, una chakula unatupa. Nani atamtunza Elisha mwana injili? Nani ataweka nyumba kijijini? Siku moja nilipigiwa simu na Waroma wenzangu pale kijijini, ambaye tunajenga nyumba ya paroko, ibidi tume mchango haraka. Ikatuma sadaka ili baba paroko pale kijijini akae. Wewe huwezi kutoa kwa sababu ulishahama. Paroko ndiye aliyenifundisha usiibe, usizini. Wewe umenikuta mtu mzima, mimi nimdharau baba yangu? Tulia wewe. Mwalimu aliyekufundisha A, E, I, O, U ni mwalimu. Lakini wewe unamheshimu Profesa Katunzi anayekutabiria. Kumbuka na mwalimu wa shule ya msingi, kumbuka na mwalimu wako wa nasare ndiye aliyekutoa ujinga ukawa hivi ulivyo. Huwezi kumhubiria mtu ukiwa unamchukia. Injili ya Yesu Kristo ni ya upendo, waonyeshe msalaba uko hapa. Kwa wewe unaweza kaona hakuna maana, lakini kuna maana. Bila wao tungekuwa wavuta bangi wote hapa. Bila wao tungekuwa washirikina wote. Wakati naanza kanisa, Muislamu mmoja alinifadhili, akanipa viti 500. Aliniambia, mchungaji, watu wako watakalia viti hivi. Wakati Mungu anawabariki, atabariki na biashara yangu. Akasema ewa la naam. Mbona ulikaa ukuvitupa? Tukaanza na sadaka ya ufadhili. Kasome Biblia vizuri. Unaposoma habari za Herode, hakuwa muumini lakini alifadhili kazi ya Mungu. Unaposoma habari ya Koreshi, Bwana anasema Koreshi ni masihi wangu, hakuwa Myahudi, alijenga. Ndiye aliyetoa mali kusapoti akina Ezra na akina Nehemia, wakina Artashasta, wanatoa vibali, wanatoa miti, anasema nendeni mkamjengee Mungu wenu nyumba. Kwa unaweza ukawa na watu ambao wao hawawazi kama unavyowaza. Mimi nikikuta watu wanaomba nashukuru Mungu. Nikikuta vijana wanakwenda kanisani baada ya kwenda kwenye madisco na kwenye kasino, nitashukuru Mungu. Kuna kitu watasikia. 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 Ukienda Israeli, kanisa la Bethlehem limejengwa na Kaisari wa Rumi, Konstantino, Yesu alikozaliwa. Na injinia wake ni Antonio Baruti. Wakajenga. Wayahudi hawana habari na Yesu. Nenda Nazareti, Yesu alikolelewa. Yako makanisa mawili. Kuna kanisa ambalo Bikira Maria alitokewa na malaika.
Linaitwa kanisa la Annunciation au Annunciata. Wamejenga Waitalia pale Israel. Tukienda tunaingia mle ndani. Wakina Kaisari walijenga. Yesu alipokuwa anapigia seremara pale, ukienda Nazareth kuna kanisa wamejenga wale jamaa wakina Kaisari Constantine. Mbona Wayahudi hawakujenga? Ukienda Israel makanisa yote yamejengwa na watu kutoka mbali, wafadhili. Wametunza alama. Kwa baba mama, fadhili kazi ya Mungu. Kwa huyu mama Mshunami akafadhili kazi. Leo tunapotaka tuombee mikono yako, lazima mama uwe tofauti na wanawake wengine. Tofauti ya wanawake hawa walitoa sadaka. Ukienda Marko 16 mstari wa kwanza hadi wa 8, andika Marko 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Unaona hawa wanawake wanabeba manukato alfajiri ya mapema, wanaenda kuupaka mwili wa Yesu. Kwa Yesu anawatokea wanawake. Sababu ya Yesu kuwatokea, walimbeba kabla hajafa, wakambeba wakati amefuka. Nenda kwenye msalaba wa Yesu, hawa wanawake hawakuwa mbali. Wakati Yesu anasulubiwa wako pale pale. Wanawake kadha wa kadha walimfuata nyuma wakigonga vifua. Ni hawa. Anawaambia, enyi akina mama, msinililie mimi, jililieni nyinyi wenyewe na watoto wenu. Ukitaka Yesu akutokee tofauti na watu wengine, fadhili kazi yake. Faida ya kwanza, Mungu anakurejeshea sauti uliyoipoteza kiroho na kiuchumi, unarejeshewa. Hiyo utaisoma Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 17. Walirejeshewa hata ile miji waliokuwa wamepokonywa. Kwa unapotoa sadaka ya ufadhili, maana yake Mungu anakurejeshea sauti. Watu hawa hawakuwa na sauti kwenye miji fulani. Wafilisti ndio waliokuwa na tawala, wamewapokonya. Lakini walipotoa sadaka hii itwayo Ebeneza, sadaka ya ufadhili, Mungu akawarejeshea sauti. Kwa hiyo faida ya kwanza, Mungu anakurejeshea sauti. Faida ya pili, unapotoa sadaka ya ufadhili, ukafadhili kazi ya Mungu, Mungu anakuletea msaada utakao kutegemeza kwenye kazi zako za kiroho na kwenye kazi zako za kiuchumi. Unaletewa msaada. Kutegemezwa manake support. Ulikuwa karibu kudondoka anakudaka. Ulikuwa uoni mlango, anakupa mlango, anakusupport. Zaburi sura ya 20 mstari wa 2 hadi wa 4. Akuletee msaada toka juu, aitegemeze kazi yako, azikumbuke sadaka zako na akujalie haja ya moyo wako. Anayenielewa aseme amina. Faida ya tatu, unapotoa sadaka ya ufadhili, ukaifadhili kazi ya Mungu kwa mali zako, Bwana atajaza hazina yako kiasi cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Unataka ujazwe mali, uwe na mali, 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 mali za kutosha. Anasema mkumbuke Bwana Mungu wako, mheshimu Bwana Mungu wako kwa mali zako zote, kwa malimbuko ya kazi zako zote, ndipo gara zako zitakapozajwa. Mithali 3:9-10. Kwa Bwana anakuletea ujazo. Wewe una sasa hivi una hela za kipimo, una mali zinazopimika, Mungu atakuletea mali za ajabu. Ya nne, Mungu anakuletea, ukitoa sadaka ya ufadhili, Mungu anakuletea utajiri udumuo. Msisitizo upo kwenye kudumu, sio kwenye utajiri. Kuna watu mna mali zimeondoka. Kuna watu walikuwa na mali hawana mali kwa sababu hawakuwa na utajiri udumuo. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake ukiombaomba chakula. Kwa mali utakazokuwa nazo mama, vitakula vizazi vyako vyote, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Utazaa watu wafujaji, utazaa watu wanaotunza mali kwenye vizazi vyako vinne.
Na kila kizazi ni miaka 100. Kwa watoto wako jina lako halitafutwa. Lakini wewe ni shahidi ulikozaliwa kuna watu walikuwa na mali, leo mali zimeshaondoka. Huko vijijini mlikuwa mnawahesabu ni matajiri, leo mmeshawapita. Kwa nini? Mali zao sio za kudumu. Faida ya tano, unapotoa sadaka au mali za ufadhili, ukamfadhili kazi ya Mungu, atakuwekea ulinzi. Atakulinda utokapo, atakulinda uingiapo, kwa sababu wewe ni mshikadau wake. Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema, nitakuagizia malaika wangu, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu. Wakati adui zako wanachimba mashimo, Mungu anaangalia sadaka yake. Kama ambavyo wewe unavyothamini mtu anayekuthamini. Hata ukisikia ana mafua unakimbia haraka haraka kumuombea asiendelee kuwa na mafua. Kwa nini? Ni mfadhili wako. Kwa Bwana atakulinda. Faida ya sita, Bwana atakuinulia wafadhili watakao kufadhili wewe kwenye kazi yako, watakao kufadhili wewe kwenye huduma yako, watakao kufadhili wewe kwenye biashara yako. Utapata wafadhili wanaokufadhili. Isaya 60:11 anasema malango yako yawe wazi. Isaya 60:11, Mungu atakuletea wafadhili. Malango yako yawe wazi ili watu wa mataifa wapate kukuletea mali wakiongozwa na wafalme wao watakaoifadhili kazi yako. Kwa anasema hapa, fungua malango yako, na unafungua malango kwa kuweka sadaka ya ufadhili. Kwa Mungu anakuletea watu wa mataifa, sio wapendwa, watu wa mataifa. Anakuletea watu wa mataifa. Narudia tena, anakuletea watu wa mataifa. Watatoka huko na mali, wataleta mali kwako. Watatoka huko na biashara, wataleta biashara kwako. Utashangaa watu wanakuambia, tumeambiwa wewe ni mtu mwaminifu, tunataka tufanye na wewe biashara, tunataka tufanye na wewe kazi, tunataka tufuge na wewe, tunataka tulime na wewe. Ukiona huo mlango, wala usianze kukemea. Ni wakati wa Bwana. Anakuletea wa China, anakuletea wa Japani, anakuletea wa Marekani, anakuletea watu. Unashangaa ukuwa somebody, unakwenda kuwa somebody. Hata kama hujui Kiingereza, utaongea hicho hicho cha Kibantu, lakini maisha yanaenda. Kwa habari ya fedha, Bwana atakufadhili. Kwa habari ya mali, Bwana atakupa mali. Kwa habari ya watu, Mungu atakuletea watu. Mungu atakuletea watu. Fungua lango lako kwa mali zako. Fungua lango lako kwa kumfadhili Bwana. Unapoweka sadaka, sadaka zako zinafungua mlango wa fadhili. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Sababu ya saba, ukitoa sadaka ya ufadhili, Bwana atauangalia mlango wako. Nikisema mlango, ni eneo unalopitia. Kama ni biashara ni mlango, kama ni ndoa ni mlango, kama ni elimu ni mlango, kama ni mradi ni mlango. Kwa ninaposema mlango, siende kuchukua mlango ambao mlango wako. Kwa ule mlango Mungu atauangalia, ili usifungwe mchana, ili usifungwe usiku na maadui. Watakuja waturutumbi usiku kufunga mlango, watamkuta Bwana kwenye mlango. Watakuja wachawi kwenye mlango, watamkuta Bwana kwenye mlango. Kwa Bwana atauangalia mlango wako na kuulinda. Isaya 62:6-7, mlango wako nimeweka walinzi, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana. Kwa Bwana atauangalia mlango. Kama mradi wako mlango wake ni huo, Bwana atauangalia mlango kwenye huo mradi. Si kila mlango unapitisha vya maana. Kuna milango mingine imerogwa, hakuna kinachopita. Bwana atauangalia mlango wako. Kasome Injili ya Luka sura ya 5. Petro alikuwa na mlango wa kuvua samaki, ulikuwa uingizi kitu. Na leo hapa kuna watu mna miradi, kuna watu hapa mnajishughulisha, mko busy na milango haijawafungukia. Hakika Wema na fadhili za Bwana zitakufuata. Kwenye mlango wako wa biashara zitakufuata. Kwenye mlango wako wa ndoa zitakufuata. Kwenye mlango wako wa kilimo zitakufuata. Bwana atakuletea msaada mlangoni. Kwa sababu Mungu ataleta msaada mlangoni, mlango wako hautazaa kufa kufa wala mapoza. Petro akamwambia Bwana Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Sema, hey Bwana Yesu, wale walionishikilia ili nisione fadhili zako, leo ninapambana. Bwana, ninaita fadhili zako, fadhili zako, wema wako, ponyaji wako uje kwangu kwa jina la Yesu. Kila zuio walioliweka kwenye maisha yangu, kila zuio walioliweka kwenye mikono yangu, we mikono leo na kuinua na katiria mbali kila mazuio, kila mazuio, kila mazuio, kila mazuio. Bwana, naita roho ya utajiri, roho ya utajiri, roho ya heshima kwenye mikono yangu. Walichonipokonya leo nawapokonya, leo nawapokonya, leo napokonya, leo napokonya. Sadaka zangu nazirejesha, narejesha cheo changu, mali yangu, heshima yangu walioninyang'anya leo nawapiga, leo nawapiga. Napiga ngurumo, napiga ngurumo, napiga ngurumo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawapokonya mali yangu, afya yangu, uchumi wangu.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.